Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo amesema hatowavumilia watendaji na wazazi wanaoficha wanafunzi wanaopewa ujauzito na kusababisha wahusika kuendelea kuwa huru kwa kukosekana ushahidi. Jokate amesema watakaobainika kufanya michezo hiyo, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao bila kujali mamlaka na vyeo walionavyo ndani ya chama na serikali. Mkuu huyo wa wilaya aliyesema hayo wakati akipokea msaada wa magodoro 20 na matenki mawili ya maji yaliyotolewa na wabunge wa viti maalum wa mkoa wa Pwani Subira Mgalu na Zainab Vulu kwa ajili ya shule ya sekondari Maneromango.
Hawa viongozi katika ngazi ya vijiji hawatusaidii. Kesi zikienda za mimba tunazipokea nyingi, lakini zinakosa ushahidi. Wazazi hawawajibiki. Wazazi nao wanakuwa ni sehemu ya kuwafanya watoto kuwa mtaji. Lakini sisi tumesema kama wilaya hatutavumilia mzazi, hatutavumilia mtendaji, hatutavumilia mwenyekiti yote au kiongozi yote, awe wa chama, wa serikali, wa ngazi yoyote ile, akiona kwamba mtoto amepata mimba hamchukulii hatua. Sisi kuna hatua za ziada tutazichukua, na ili tunalikemea ndani ya wilaya yetu. Na tumekuwa tukipata changamoto, na hata ukienda kwa mahakamani pale kesi nyingi ni za mimba, za ulawiti wa vijana. Na uzuri katika ulawiti tumekuwa na wadau mbalimbali, tumeanza kuelimisha jamii kwamba tunatokana vipi na hili tatizo. Tumeanza kuwashirikisha, lakini sasa inabidi sasa tuwe wakali zaidi, kwa sababu wazazi nao wanachangia, hawatoi ushahidi. Ikifika kwamba tunawakazania, wanatorosha hao watoto, wanawapeleka maeneo mengine. Kwa hiyo hii ni changamoto, lakini sisi kama viongozi sio nafasi yetu kuongelea changamoto. Nafasi yetu hatuishi kuongelea changamoto, tunaenda katika kutokomeza hizi changamoto.
Kuhusu msaada huo kutoka kwa wabunge, Jokate alielezea kuwa unakwenda kusaidia katika harakati za kuinua kiwango cha elimu wilayani humo.
Walichokifanya wametekeleza ahadi ambayo walitoa mwaka jana tarehe 27 mwezi wa 11, ambapo tulikuwa na ziara ya Mheshimiwa Makamu wa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye pia alivutiwa sana na programu yetu ya Tokomeza Zero Kisarawe, hasa baada ya kuona jinsi gani kweli programu hii inahamasisha elimu ndani ya wilaya ya Kisarawe na inasaidia vijana wetu kuona umuhimu wa kusoma na kufanya vizuri na kupata cheti. Maana ukipata division 0 hupati cheti. Kwa hiyo ile miaka 4 unakuwa umepoteza. Kwa hiyo naye akafanya harambee ndogo pale katika shule ya sekondari Maneromango baada ya kupokea taarifa ya jinsi tunavyoendesha programu yetu Tokomeza Zero Kisarawe.
Nao wabunge hao wameeleza sababu iliyowafanya kutoa msaada huo.
Na Mheshimiwa mbunge huyu mamangu Zainabu Vulu ambao ni wabunge wa viti maalum mkoa wa Pwani kuchangia operation ya Tokomeza Zero katika wilaya yetu ya Kisarawe. Kwa hiyo tumechangia magodoro hayo 20 na tenki hizi 2. Kwa hiyo ikiwa pamoja ambapo ni ahadi pia tulitoa mbele ya Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunaiunga mkono operation hii na tunampongeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kisarawe pamoja na uongozi wote wa chama na serikali kwa namna ambavyo wanafanya kazi ya kuhakikisha tunaboresha kiwango chetu cha elimu.
Tuliguswa na mahitaji ya wanafunzi. Mahitaji ya wanafunzi kila siku yanaongezeka, lakini tukaona tufanye vitu ambavyo vitakuwa vitu rafiki ili kuweza kuwawezesha wao kwenda na masomo yao vizuri. Kwa hiyo tumetoa magodoro na kama mlivyoyaona na matenki ya maji, lakini pamoja na hayo kuna maji ambayo watachota pale nyumbani kwangu ambapo ni jirani na shule. Kwa hiyo matenki haya yatasaidia kuhifadhi maji na wao wataweza kutumia maji kwa urahisi. Kwa hiyo ule muda ambao watakuwa wanapoteza au waliokuwa wakipoteza kwenda kutafuta maji, sasa hivi tumejaribu kwa namna moja au nyingine kupunguza, na wao watakuwa wanapata maji kwa urahisi.